Ndugu waandishi wa habari, kwa ajili ya kuhabarishana kazi za polisi ambazo zinafanyika katika mkoa wetu wa Dodoma. Tunayo matukio kadhaa ambayo yamejitokeza, mengi yakiwa ni ufanisi wa kazi za polisi ambao unatendwa na jeshi la polisi mkoa wa Dodoma. Jeshi la polisi Dodoma linaendelea kufanya msako maeneo mbalimbali kupata wahalifu wanaokuja kuchafua jiji letu na makao makuu yetu ya nchi, kuhakikisha kwamba hawapati nafasi ya kuwa mkoa wetu wa Dodoma. Tunayo tukio la kwanza ni kwamba tumekamata bunduki aina ya Pisto Bereta ambayo ilikamatwa maeneo ya Nkuhungu hivi karibuni tarehe 18 wa 8 mwaka huu kama saa 3 na dakika na nusu usiku. Bastola hiyo ni aina ya Bereta namba AR 3648-1981 yenye usajili wa TZC 68 3344 ikiwa na magazini ambayo haina risasi. Mtuhumiwa aliyekamatwa inaonekana katika uchunguzi wetu bunduki ilitumika, haikuwahi kufanya tukio hapa Dodoma isipokuwa iliibiwa Dar es Salaam katika tukio la uvunjaji. Akaja nayo huyo mhalifu maeneo ya Zuzu, lakini kutokana na taarifa zetu za utendaji kazi na wananchi wema tukapata taarifa ambapo tumemkamata akiwa ameificha kwenye karo la maji ya choo, karo chafu la choo, akiwa ameificha. Kwa hiyo bunduki tutawaonyesha iko hapo. Lakini tuna tukio la pili tunaendelea. Jana kama mnaona anasema makahaba, sakata la makahaba laibuka bungeni. Jana mnasikia Mheshimiwa Mama Msabaha mbunge viti maalum alizungumza kwamba kuna changudoa anaonekana Dodoma wakifanya ukahaba. Ni kweli, lakini watuhumiwa hawa wanadhibitiwa. Tumeshakamata karibu 15, makahaba 15, tukawafikisha mahakama ya Makole na watuhumiwa hao wamefungwa miezi 6. Kwa hawa dada poa, baada ya kuwa dada poa sasa watakuwa wameangukiwa nini? Wameangukia pua. Limeangukia pua lao, limeangukia Isanga. Kwa hiyo wamefungwa miezi 6 wote 15. Kwa mnaweza kuona jeshi la polisi linavyofanya kazi yake. Wakati wa bunge wanahoji jana bungeni, sisi tulishatangulia mbele. Tulishakamata na tayari washtakiwa walishafungwa, wamehoji, sisi tumeshafanya kazi hiyo. Kwa makahaba Dodoma wanaokuja Dodoma kutafuta fursa za kufanya matukio ya kingono yenye kudhalilisha utu wa mwanamke na hadhi ya mwanamke, sisi hatupendi awepo hapa. Kwa hiyo wako gerezani, kwa gereza la Isanga, wao wale wapokee kwa ajili ya nguvu kazi. Wakapige mawe huko, wakavunje mawe baada ya kutegemea kuuza, kuishi kwa ajili ya kuuza miili yao. Kwa hiyo tutaonyesha majina yao tunayo. Wa kwanza ni Suzana Onesimo miaka 27, Mnyiramba, Muislamu, anakaa Riyadh na wenzake 15. Wale mnaotaka kuhoji kawaone wako gereza la Isanga wanapiga mzigo pale. Na leo tumekamata 7. Tunaendelea na msako. Huu msako ni nani stop. Kwa makahaba wote wanaofikiria kufanya biashara ngono hapa haina nafasi. Kwa hiyo waambieni na nyinyi kama waandishi wa habari muendelee kutusaidia, kusaidia jeshi la polisi, kwa sababu ninyi ni sehemu ya vyombo vyetu ambavyo vinatusaidia kuzuia uhalifu. Mtusaidie kuhakikisha kwamba tunapambana na uhalifu wa aina hii, kwa sababu anasema wengine haya matukio ndio yanayopelekea ukuaji wa ukimwi, kupanda kwa takwimu za ukimwi, na ukimwi mnajua madhara yake kwa uchumi wa nchi. Tunapoteza nguvu kazi na tunaua vijana, na ukimwi sasa hivi hatujapata tiba. Kwa namna ya tiba ni kuzuia na ni kukamata wanaofanya biashara ngono na kuwafikisha mahakamani. Tumshukuru Mheshimiwa Hakimu wa Mahakama ya Makole kwa nafasi ya pekee, hata kama ni kazi yake, namshukuru sana. Na kwenda kumtembelea nimpe pongezi kwa namna alivyofanya kuchukua hatua hizi. Hakimu ni mwanamke, amezuia, amelinda heshima ya hakimu ya kwanza kama hakimu, lakini amelinda heshima kama mama. Kisha kwamba hawa vitendo vinavyofanyika vinadhalilisha mwanamke, vinatia aibu, Na jamii inavikemea. Lakini matukio mengine mtaona, matukio mengine kama mtaona ya uvunjaji, tumekamata vifaa ambavyo vinasadikiwa ni vya wizi. Mnaona kuna laptop, kuna gongo, kuna TV, kuna maspika mnaona pale. Lakini pikipiki mnaziona pia. Pikipiki hizi zinafanya kutumika saa nyingine kufanya matukio ya wizi usiku. Wanatumia mpaka visu. Tutawaonyesha.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.